Kwa majina naitwa Lucy Ntinyari. Mimi ni sister wa Lorna Kinya. Hiyo Friday sasa ikafika, tukashinda hapa poa. Huyo jamaa alikuwa amemnyang'anya ID yake. Na Lorna alikuwa anataka ID yake juu alikuwa anasema hawezi kaa Nairobi hana simu na ako na ID. Sasa huyo jamaa akamtumia, akamwambia ile ID yako ilikuwa imepotea, imefanya nini? Imepatikana. Akamwambia sasa njua ID yako imepatikana, kujia hapa chini, hapa chini, hapa kwa mtaro, hapa kwa barabara. Akamwambia hutaenda mbali. Sasa mi sijui kulifanyika nini njuu Lorna alisema wacha nikuje, siendi mbali, naenda wapi? Hapa chini. Sasa sijui kama alienda akamkidnap, akamfunga mdomo, akamvuruta, akaenda na yeye. Time mi ilikaa tukakaa kama kulikuwa kitu 8, nikamwambia tumpeleke, akasema hana shida, haendi mbali. Kitu kama 8 hiyo time alitoka, mi nikakaa 10, nikampigia simu. Nikapigia Lorna, Lorna alikuwa ameacha simu yake kwa moto kwa nyumba. Then nikamuuliza, nikapigia huyo jamaa, nilikuwa na namba yake. Nikamuuliza anaitwa Kenneth, nikamuuliza Ken, uko na namba? Nikamuuliza Ken, mko na Lorna? Akaniambia tuko na Lorna na tuko hapa chini tunafanya nini? Tunakuja home. Mi nikamwambia ni sawa. Sasa tukamwambia hata nyumba tutafunga. Juu Lorna tunataka akuje wapi? Akatuambia, aliitika simu vizuri na akasema anakuja kwa nyumba. Sisi tukaacha nyumba wazi. Tukangojea. Mi nikasahau nikalala, nilikuwa nimechoka juu hiyo siku tulikuwa tumefanya fanya kazi. Sasa time Lorna, sisi tulistukia kama kitu saa 9. Hajakuja bado kwa nyumba. Tulikuwa tumemwambia nyumba hatutafunga. Sasa Lorna kitu saa 9 yenye tulistukia sisi wote ni kama mi sijui ni nini ili happen. Tukalala sisi wote. Hiyo saa 9 tukaulizana ako wapi? Ako wapi? Tukaanzia kunini. Tukasema sasa juu ni bwanake wanaweza kuwa walisikizana, wakasema waende atakuja lini? Kesho. Kesho yake kama Saturday tukaamka. Time tuliamka, mi nikangojea Lorna hakuji. Mamake kitu kama saa 3 mamake akapiga simu. Akasema jamaa alimpigia simu saa 9 za usiku. Akamwambia amemalizana na mmoja na yeye anaenda kufanya nini? Kujimaliza. Sasa mamake tukamuuliza hiyo time saa hiyo alimpigia simu saa 9, ni kwa nini hakukuwa anatupigia simu atuambie Lorna ako kwa shida, tuamke na ako na namba zetu, tuamke tuende tukafanye nini? Tukawatafute. Na yeye alipigia tu anko ya huyo kijana, alimpigia peke yake. Yeye ndiye alienda huko kwa kina kijana, akaenda akapata hayuko, hakuenda kumtafuta saidi hapo, alisema sijui alienda saidi ya msitu, pikipiki ikaisha mafuta. Unajua hatukukua na hatujui ukweli. Sasa time tulienda hivyo, sisi tukaenda tukavunja nyumba. Time tulivunja nyumba tulipata kakamba kidogo kama kamita moja. Kamefungwa size ya shingo, alafu hapo kuna pilipili, kuna kiberiti, kuna karatasi mbili za maziwa na kunaonekana mkate walikuwa wanakulia hapo tu. Sasa Monday serious tukashinda, tukasema hii mambo inaweza kuwa juu hata wapatikana na hakuna hata mwenye amesema amewaona. Tukasema wacha tu leo tu fast, tuombe tuone kama Mungu atatusaidia juu sisi tunaona hakuna njia ingine inafanya nini? Inatusaidia. Monday tukashinda. Tukashinda kuomba, tukashinda kuomba, tukashinda kuomba. Hatupatikani, tukiulizia, tukaenda tukangojea hapatikani. Jana Tuesday tukaamka, tukashikana, watu wakatafuta kitu ya kupiga ya kuita watu wengi, then watokee tuende tukawatafute huko kwa msitu. Watu wakatoka wengi, tukaingia kwa msitu. Msitu haiko mbali, iko hapa tu. Tukiingia huko, tukaenda wengine wakaenda hii side, wengine hii side. Hao wanjua wakamkosa, sisi tukavuka paka Imenti. Tukaenda kumtafuta huko Imenti, tukamuulizia, tukaripoti huko Imenti, tukapatiana picha, tukasema mwenye anaweza mpata anaweza tupigia simu na tukaacha namba zetu za simu. Tukapitia kwa msitu, tukapatana na huyo mama kwa barabara. Akatuambia, nyinyi kuna mwili inapatikana huko kwa mlima. Na hiyo mwili hata sijui sura ni ya nani. Hebu endeni muone hiyo mwili ni ya nani, siwezi mwambia ni ya nani. Lakini huyo mama alikuwa anakaa kama alikuwa ametoka kwa shamba huko kwa mlima, juu huko si unaona kuna shamba zinalimwa.
Sasa akaniambia, tukasema hata hatutachukua watu wengi, hebu tuende huko tuone ni time watu wameona tumeshika hiyo barabara ya kuingia, watu wakatufuata. Time walitufuata tukaingia huko, tukapanda, kupanda ukweli kufika huko, tukaenda tukapata ni yule sister yetu anaitwa Lorna amefariki hapo. Sasa ni kilio. Sasa kama tunaweza saidiwa, haki itendeke, tujue ni nini ili happen, kwa nini huyo mama yake hakutupigia simu atuambie sisi huku tuende tukatafute msichana wetu. Juu hata kama ni saa 6 za usiku, hata kama ni saa 9 tungeenda. Juu angesema, juu alikuwa anasema huyo msichana alikuwa anasikia akilia hapo kwa simu akimwambia Baba Bruce, hebu nisamee, nisamee, sitarudia hiyo maneno tena. Sasa na sisi ndio tulishindwa na ako na namba zetu, kwa nini hakutupigia? Huko mahali alimpeleka, alimkata nyonyo, akamkata kidole, ni kama hizi mikono zimechongwa, alafu akamtoa macho, hata macho hana. Alafu sasa anaonekana venye aliona kama atamwacha amke, akamkata shingo.
Kwa majina naitwa Kirimuitikua. Hiyo Friday Ken alikuja kwangu mahali niko na nduka, akaniulizia kama niko na kamba. Nikamwambia sina kamba ya kirini, akaenda nikamwonyesha hapo kwa jirani yangu mwenye ako na kanti hapo mwingine, nikamwambia nenda nunua pale, sina kamba. Akaninunulia, akanunua kwangu, akanunua maziwa mbili na mkate. Akaenda naye akaniambia sawa. Alikuwa ananiita Semei sababu nimeoa bibi yangu ametoka kwa boma lao. Akaniambia sawa Semei, tutaonana. Alikuwa tu mtu mchangamfu, alikuwa anafurahi. Huyu sijui nani huyu pastor akaniambia, akamuuliza, tulikuwa hata na huyu pastor akamuuliza, mbona leo umefurahi hivi? Ama ni vile mtu wako amerudi, sababu bibi yake hakuwa, walikuwa amekosana, akaenda Nairobi. Sasa huyu pastor alikuwa anamuuliza, ni bibi yako amerudi ndio umefurahi hivi? Akamwambia wacha wewe. Ken akaenda akaniambia tutaonana, akaenda. Ndio hapo sasa akapotea, tukaanza kumtafuta. Tumeshangaa sana kupata jambo kama hili kuonekana kwetu, kwa sababu sio kawaida, hatujaipata kitu kama hiyo tena, na tunasema pole hata kwa jamii, kwa sababu hayo yote ni mambo ya shetani, na hatujai pata msiba kama huu tena, na hatujaiona mambo kama hayo tena. Sasa tunashangaa sijui kumekuwaje.
Naitwa Charles Mungania. Mimi ni baba yake Ken. Kwa hivyo mimi langu nitasema tu kama ni Mungu tu sawa, lakini kama kuna jambo lingine imetandika kando na mapenzi ya Mungu, Mungu ndiye atajua venye itaendelea. Kwa hivyo mimi nasema watoto ni wangu kama mchazi, wa kijana mwenye alikuwa nao hakuna shida. Preparation yote yenye itaendelea, mimi naamini ni bibi yake, hakuna kumtenganisha hivi na hivi na hivi. Na vyenye sasa tutapanga na community ndivyo itaenda, lakini kenye naamini huyo ni bibi ya kijana yangu, na kwa hivyo itabundi watawekwa mahali moja. Kama familia ndivyo tunafanyanga. Familia yetu itaamini watawekwa mahali moja tu, sababu alimwoga na amemtolea mahari yenye yanafaa, au alimtolea. Kwa hivyo kulingana na mila na desturi, huyo ni bibi yake, hana doubt, atawekwa mahali moja tu.
Kwa majina naitwa Josephat Muthure Kabwe, Assistant Chief Amwari Sub-Location. Mimi ndiye nimesimamia hii eneo ya Amwari Sub-Location. Jana usiku bado tukiwa on operation kwa community, kwa sababu walitafuta paka kwa msitu Lower Imenti Forest, wakaenda paka huko Mbeu, wakarudi tena around 7 AM PM, hapo ndio kulisikikana kwamba kuna mwili imepatikana kwa mlima ambayo iko unit ya Maundu, Amwari Sub-Location ni mahali tuko. Hapo ndio sasa tulianza kutafuta na kujua mahali ambapo hiyo mwili ilikuwa. Tukafanya juhudi pamoja na community na askari, bado tukakuja tukapata the scenario it was there. Msichana alikuwa ameuawa, bado kando yake kulikuwa na panga, kulikuwa na nguo za kijana na slippers. Msichana alikuwa bado ako pale peke yake na alikuwa amelala pale. So we went to report to the OCS Nchiru Police Station, na pia post iko karibu, walitusaidia na walikuja na haraka sana. They help us to carry the body from the mountain mpaka mahali ambapo alichukuliwa jana usiku.
Community ikaamua asubuhi itarauka kutafuta kijana naye, kwa sababu bado kulikuwa na ile kanda mbili ambazo zilipatikana mahali ambapo msichana alikuwa za kijana. Asubuhi kitu kama saa 4, saa 3:30, saa 4 hapo wale waliingia kwa mlima kama community ndio waliweza kupiga simu ya kwamba kijana amepatikana kama amecommit suicide. I have rushed there to see the scenario the way it is, na pia community wako hapa wengi kwa sababu walikuwa na juhudi ya kutafuta kijana, na sahi sasa tumepiga ripoti ya kwamba kijana amepatikana na bado amecommit suicide, na ndio tuko hapa kwa mlima tukingoja mwili kujiwa na polisi. Lakini mahali tuliweza kuangalia usiku ni kwamba matiti ya pande moja haikuwa na kamba zilikuwa zinaonekana mahali alikuwa, na bado ni kama walikuwa wanavutana kidogo kidogo. Ile wakati wa kumuua bado kulikuwa na ugumu kwa sababu kulikuwa kunaonekana bado kumekanyangwa kidogo. Pia wakati ambapo tumekuja kuangalia kwa Kenneth ambaye amecommit suicide pale kwa mti, tukiangalia chini yake bado kana kamkebe ambapo kanakaa fresh, si eti ilikuwa hapo mbeleni, ni kama alibeba na kuna maybe kuna kitu anaweza kuwa alimeza baadaye akacommit suicide. Kwa hivyo it's unlike a suspect that ni inaweza kuwa ndawa ama inaweza kuwa bado kitu ingine ambayo hatujapata proof, kwa sababu bado expert ndio wanaweza sema what is there. Kulingana na observation ni kama alimalizana na msichana kwanza on the same day na bado akakuja akafa commit suicide. Lakini kulingana na distance na observation mahali msichana alikuwa paka mahali kijana amecommit suicide, it's likely to 800 meters kutoka kwa msichana. Hapo mbeleni kukiwa December, ikiwa inaisha December, tukiwa tunaelekea January, msichana alikuja kwa ofisi yangu akiripoti ya kwamba wanasumbuana. Then nilijaribu kuongea na yeye akiwa nyumbani kwa mama yake, tukaongea na tukasettle the issue, nikamwambia akae pale paka wakati ambapo atasikia bado hasira zimerudi chini, wanaweza ongea kama familia, wakuje waone wazazi wa msichana na pia wazazi wa kijana wakuje waongee pamoja, kama vile tunajua ndoa ikisambaratika bado kuna ile uhusiano wa wazazi wawili waongee na wasikizane. Then from there msichana yeye akaniambia bado iko ngumu kidogo, wacha akakae nyumbani atulie, aone kama atarudi. So tuliachana kama kwa mama yake, na bado wakati alienda kazi bado alirudi kwa mama yake. Hiyo siku alikuja ndio walianza kuongea na kijana tena.